Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Majina yangu matatu naitwa Fasadi Mohamed Salanga. Leo nakwenda kukufundisha jinsi ya kutengeneza sabuni ya kunawia au hand wash. Karibu sana, usika nami mwanzo mpaka mwisho. Kama umpenda video hii usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Karibu sana.
Tanzania, majina yangu matatu naitwa Fasadi Mohamed Salanga kutoka Sunrise Ujasiriamali ni Ajira. Sera yangu inasema chukua vitu vya kawaida vifanye kwenye hali isiyokuwa ya kawaida. Leo nakwenda kukufundisha jinsi ya kutengeneza liquid soap ambayo ni hand wash liquid soap. Ni sabuni special kwa kunawia kama hiyo unavyoiona hapo juu. Usika nami mwanzo mpaka mwisho. Kama mgeni kwenye hii channel usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Okay, kwanza kabisa tuna kitabu chetu hiki hapo, Jiandalia Ajira, kina masomo mbalimbali ya utengenezaji wa bidhaa mbalimbali za viwandani na zile zisizokuwa za viwandani. Ina vipimo ya masomo yetu yaliyopo humo, masomo yako mbalimbali, sabuni ya maji, sabuni ya magadi na vitu kadha. Kitabu cha pili ni hiko Sunrise, sabuni ya magadi na tiba. Kitabu hiki ni soft copy, unatumia kwa WhatsApp. Kina utengenezaji wa sabuni za magadi na pia sabuni za tiba zile za asili, za kahawa, za mkaratusi, za mwani na sabuni kadha wa kadha. Kitabu kingine Sunrise, usindikaji unalipa. Kitabu hiki kimehusu mambo ya usindikaji, ni kama pilipili, achari, kusindika ndimu, peanut butter, viungo, ungalishe na vitu vingine kadha wa kadha. Vitabu vyetu vyote ni soft copy, unatumia kwa WhatsApp au email. Asante sana, twende kwenye somo la leo.
Okay, sasa tunakwenda kuangalia malighafi ambayo yanatumika kwenye kutengeneza liquid soap ambayo hii ni hand wash, sabuni ya kunawia. Kitu cha kwanza kabisa tuna hii hapa unga lori au Texapon jina lingine. Kitu cha pili ni hii hapa glycerin. Hii kazi yake kutakatisha, hii kazi yake kuongeza povu. Kuna CDE, hichi ni kitu ambacho kinatumika kwenye kutengeneza hii sabuni ya kunawia. Hii hapa ni rangi, usistuke wala nini. Mjini kuna ujanja mwingi sana ambao unatakiwa kufanya. Hii rangi nitaelekeza inafanyaje, kuna baadhi ya video nishawaelekeza. Hii hapa ni DM, DMH au DH solution, jina lingine New Care. Kazi yake ni preservative, kazi yake kufanya sabuni au hand wash yako ikae muda mrefu bila kuharibika. Hii hapa ni perfume ambayo tunaitumia leo hii. Tunaenda kutumia perfume ya orange na rangi ya orange. Wow, fantastic, itatokea vizuri kabisa. Kitu kingine tuna gloves kama unavyoziona hapa, tuna kijiko kwa vile ambavyo vinapimika kwa kijiko, nina chombo changu hivi. Usika nami mwanzo mpaka mwisho. Kama unahitaji kujiunga na darasa letu la WhatsApp, karibu sana. Kwenye description kuna link itakupeleka moja kwa moja WhatsApp, utaomba mwongozo, tutakupatia mwongozo. Elimu gharama, ujinga gharama zaidi. Asante sana. Yes. Alafu kisha tunaikoroga mpaka iwe kama cream. Ukihitaji vipimo kama kawaida, unaweza ukaja WhatsApp kwa kuelekeza, au kwenye description kuna namba yetu ya WhatsApp, nitakuelekeza. Wengi unakuta wanakadiria, wanaharibu sabuni, kumbe gharama zenyewe za kawaida sana. Mwingine anasema online mimi siwezi kumlipa mtu. Kwa hiyo vitu hivyo, elimu ni gharama, ujinga gharama zaidi. Ila ni formula ambazo kama ukitaka zikupe hela lazima ugharamie. Popote pale unataka kwenda kusoma SIDO wapi, lazima ugharamie. Ndio maana SIDO walitengeneza walimu hapa na kwenda kuweka chumvi ili kulainisha hii slesi iweze kuyeyuka vizuri. Hili povu linazaliwa kutokana na hii ndoo nimekuwa nimetengenezea sabuni muda sio mrefu. Ndio linazaliwa hili povu. Hapo nakoroga, naona inaanza hivyo kuwa kama cream. Haya, hapa tunaendelea kama hivi. Unaona imeshakuwa cream. Kwa hiyo hapo nafuata hatua zinazofuata. Sasa unaiona hiyo CDE. Baada ya hapo naenda kuweka na glycerin. Baada ya hapo nakoroga.
Hapo nitakuwa naweka maji kidogo kidogo. Hii out of camera. Nakoroga. Nakwenda kuweka rangi. Kipimo chetu hiki, hii niliyeyusha chupa mzima kwenye maji haya hapa. Ili hata kesho ukitengeneza kiasi kama hii hapa, unapima kipimo hicho, unapima humu ili zisitofautiane rangi. Sije kama ikawa hii ikawa orange iliyoivia, hii imepungua, zitatofautiana. Ukipeleka supermarket watakushangaa, huyu jamaa hawezi kutengeneza sabuni nini, kumbe vipimo vyako. Kwa hiyo nimeweka viwili, ngoja niongeze cha tatu. Kwa hiyo kinoti cha tatu kwenye lita kama umetengeneza 20 au 30, ukiweka vipimo vitatu, hata siku nyingine ukitengeneza lita 30 unaweka vile viwili, rangi zisitofautiane. Kama umenielewa mantiki yangu, unaweza ka comment hapo chini, nimeelewa mwalimu kuhusu rangi. Alafu mimi nitajua kweli mmeelewa hichi kitu. Nakoroga hapa. Hapa nakwenda kuweka chumvi ili kuboost uzito wa hii hapa. Chumvi ambayo nimeenda kuweka kiasi chake tu. Nakwenda kuweka kisha nitakoroga kuangalia uzito. Ndio umeona hapo ilivyobadilika. Mimi naye koroga ndo naiona. Nakoroga polepole simwage. Hapa umeona hivi. Kwa hiyo ni hivyo, sabuni yetu mzito kama hii hapa. Hii ni sabuni kwa ajili ya kunawia, mzito kabisa. Kwa hiyo ukihitaji vipimo unaweza ukaja WhatsApp nikakuelekeza jinsi gani unafanya, au kuomba mwongozo wa kujiunga masomo mengi, mwongozo wake unakuwaje, unalipia. Wengi wanajifunza kwetu kwa kutumia. Hello, sasa nataka nikuelekeze jinsi ya kupima sabuni yako kwamba unaitaka mzito au sio mzito. Kwa sababu hapo ukiongeza chumvi inaweza ikajikata, ikijikata tatizo lingine. Sasa nitakiwa ile chumvi unaongeza, unachota sabuni pembeni kama hii hapa. Hii nimechota humu. Unachota pembeni hapa kama hivi, naweka hapa. Umeona? Hapa naenda kuongeza maji ya chumvi kidogo humu, kama haya tu. Alafu nakoroga, naangalia je itajikata au itaongezeka uzito. Umeona imeongezeka uzito? Haiko kama mwanzo. Umeona liuji hili? Kwa hiyo unajua kumbe nikiongeza chumvi sabuni inaweza kuwa mzito kuliko kuongeza mle, unaweza kuongeza mle afu ikakata. Kwa hiyo hii ni kipimo. Kwa hiyo hapo ukiongeza chumvi hapa, hapa ndio inakupa majibu sahihi. Hapa nikiongeza chumvi hapa inakuwa mzito. Ila sasa unaweza ukaamua niongeze tena ili niangalie. Ngoja niongeze tena. Itabadilika kuwa mzito au itakuwa nyepesi? Koroga. Umeona? Kitu hicho bado kizito tu hivyo. Kwa hiyo unajua mle, kwa hiyo maji haya mle yanaweza kutosha na sabuni ikawa mzito kabisa. Kuliko kula hasara kidogo nyingi, bora ule hasara kidogo afu tena hapa kama hivyo. Umeona hapa imekuwa mzito. Kwa hiyo naenda kutia mle. Kuliko kula hasara nyingi ile, bora ule hasara humu hata ikiwa nyepesi inaweza ukarudi. Mfano humu naweza nikaongeza maji na ikawa nyepesi sana. Umeona hapa ishajikata. Umeona? Ishajikata. Kwa hiyo inaenda kuongeza humu. Humu naongeza na hii, alafu nakoroga. Imani itakuwa mzito zaidi. Nadhani umeliona hilo liuji. Safi dada, baada sasa. Okay, sasa shampoo nani hapa? Hand wash yetu hii hapa tayari kabisa. Rangi ya tumeweka rangi hii hapo na perfume yake tumeweka ya orange nzuri sana. Ile unaweza kutengeneza rangi ya kijani, perfume ukaweka yoyote unayoitaka. Ni hivyo. Sika nami mwanzo mpaka mwisho. Naitwa Mwalimu Salanga kutoka Sunrise Ujasiriamali ni Ajira. Tuna vitabu vitatu. Tuna Sunrise Kujiandalia Ajira, tuna Sunrise sabuni za magadi na tiba. Hizi za tiba zipo za mwarobaini, za aloe vera, za kahawa na zingine kadha wa kadha. Pia tuna kitabu cha usindikaji unalipa, kina masala, taratibu za kusajili kiwanda chako cha usindikaji, jinsi ya kutumia kemikali za kuzuia vitu visiharibike. Humo kuna timasala, kuna pilipili, kuna achari, kuna tomato sosi, kuna ungalishe na vitu kadha wa kadha. Pia unaweza kujiunga kwenye madarasa yetu, kuna madarasa makubwa ya vijora ni fursa, kuna madarasa ya aina mbalimbali. Karibu sana, husika nami mwanzo mpaka mwisho. Sasa tunakwenda kupaki hii hapa ndio wash yetu, kifungashio chetu hiki hapa tunaenda kupaki hapa. Nadhani kama unavyoona hivi tunapaki. Tunakwenda kuweka lebo, kupaki tuisha paki kama hivi.
Hand wash yetu kama hii hapa, nadhani unaziona hizi, tumeshaanza kutoa hivi kama unavyoziona hivi. Karibu sana kujifunza kwetu. Naitwa Mwalimu Saranga kutoka Sunrise ujasiriamali.
Sabuni yetu kama unavyoiona, sabuni ya kunawia mzuri kabisa na ambayo tumeitengeneza. Husika nami mwanzo mpaka mwisho. Kama umpenda somo hili, usisahau kusubscribe, kucomment hapo chini. Pia kama unahitaji kujiunga kwenye darasa letu, karibu sana. Kwenye description kuna link itakupeleka moja kwa moja WhatsApp. Asante sana Mwalimu Saranga, bye bye.